2016 ni hapa hapa maeneo ya Mlimani City nikikuletea matangazo ya moja kwa moja kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Cops Enemy ambayo ipo hapa katika Golden Premium. Ni mimi mtangazaji wako Veronica Hila nikuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea Star Extension Media Pro. Karibu. Stanley Msungu ambaye pia kwenye tasnia ya Bongo Movie, tamthilia, movie kwa ujumla ana miaka mingi kidogo, na pia naye ni mmoja wa washiriki wa kwenye hii movie ya Cops Enemy. Habari?
Nashukuru Mungu kwema.
Unaendeleaje na hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu tuko vizuri kiafya na leo tunafanya arrangement.
Stanley, wewe ni mmoja wa washiriki katika hii movie ya Cops Enemy. Unataka sisi watazamaji ambao tutaingia humu ndani leo tutegemee nini kutoka kwenye hii tamthilia?
Kwenye hii kazi, kwenye hii movie niseme tu, ni movie kubwa. Inawezekana watu wakashindwa kuelewa kwa sababu kilichofanyika ni kikubwa kuliko matarajio, mawazo ambayo wamezoea kuona premiere. Unajua sisi wasanii hapa Tanzania tumekuwa tunafanya premiere nyingi sana ambazo pia hazikizi viwango, yani quality ya kazi ambayo tunaleta kwenye premiere hazina viwango. Kwa hiyo inaweza kuwa tumewapa watu maradhi ya kuona vitu vibaya wakashindwa kuelewa vitu vizuri. Lakini ambacho watatarajia kama wanahitaji kuona kitu kizuri, basi ni kazi. Kazi ni nzuri, ni kazi ya lazima tuwe proud na kazi yetu. Kazi yetu ni nzuri, tumefanya vizuri, quality iko vizuri, performance iko vyema, watakuta kitu kizuri sana.
Tangu umeanza kazi ya uigizaji, hii ni mara yako ya ngapi kufanya kazi na watu wa nchi tofauti tofauti?
Hii ni mara yangu ya pili. Mimi nimefanya kazi na Ramsey Nouah kwenye Devil's Kingdom na Kanumba. Mara ya kwanza ndo kazi yangu ya nje ya mpaka. Hii ni mara yangu ya pili. Ndo nimefanya na kina John K pamoja na kina Malvika na watu kutoka Australia. Ni kazi yangu ya pili. Yes.
Najua kuna vitu ambavyo umejifunza kutoka kwa watu wa nchi tofauti tofauti. Kuna kipi ambacho unaweza ukawaambia Bongo Movie au sisi wapenzi watazamaji wa Tanzania, vitu ambavyo umevipata kutoka kwa waigizaji wa nchi hizo za jirani?
Kwanza tusiwa sasa kwa upande wa wasanii tuache tu unafiki mwingi, maneno maneno mengi. Tufanye tu kazi ambazo kazi itazungumza. Umenielewa? Watu tumekaa huko kwenye mitaa, kwenye mitandao, watu wanaongea ongea, wanaongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Watanzania wanataka kuona kazi. Hawataki kuona maneno maneno wanayozungumza. Waje kwenye kazi. Kama mtu anafanya kazi mbovu, pata nafasi kumwambia hapa kazi mbovu. Kwa nini mbovu? Kwa sababu 1, 2, 3. Unaweza kusema hiyo kazi mbovu kwa sababu tu anayefanya au aliyefanya sio mtu wako au sio rafiki yako. Tuwe na love. Tufanye kazi za kweli. Watanzania waone kazi, wawe proud na sisi.
Nimeona tamthilia nyingi na Bongo Movie nyingi wana system ya kuchukuana kwa, sijui niseme kwa kujuana, sijui niseme kwa majina. Yaani hawana ile system ya kusema kwa sababu fulani anajua basi tumuweke ili movie iwe nzuri. Kwa hilo unaliongeleaje?
Sio mbaya. Sasa kama mahitaji yanakuwepo, yanahitaji iwe hivyo, sio mbaya. Lakini pia sio nzuri kama utakuwa unafanya interview na watu, amini audition na watu kwa ajili ya kuwa kwenye kazi zako, alafu mwisho wa siku usiwatumie. Ni kama saizi naona interview nani audition nyingi, watu wanafanyia audition watu wengi sana, lakini je, tutawaona au ambao walikuja kwenye audition au tumeitisha audition ili tuone, tuwape watu tension kwamba mimi Msungu nina kitu nafanya kwa nahitaji audition, watu wawe na tension, umeelewa? Alafu mwisho wa siku wale tuwafanyia audition na tuwaone. Umeelewa vizuri? Kama unaona utawapotezea muda watu kwenye audition au huna mahitaji ya audition, cast watu na wajua kwa ajili ya kazi yako, maisha yataendelea.
Unaipa asilimia ngapi kazi au unaitarajia nini hii kazi ya Cops Enemy?
Kwa Tanzania, kwa hapa Tanzania ni kazi kwa sasa ni kazi ya kwanza ambayo naamini kabisa producer atafanya utaratibu wake wa kuweza kufanya biashara, sijui atapofanya biashara atapata majibu kwamba hapa Tanzania kama kutakuwa na love ya kutaka kazi nzuri kabisa, hii ndio kazi nzuri kabisa. Kutoka hapa sitakuwa na darasa la kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Sisi hapa mimi nimefanya, kuna some scenes ambazo mimi sipo kwenye scene, sikuwepo set, zimefanyika Australia, nyingine imefanyika wapi. Kwa sikuwepo, nataka kuona kitu nijifunze. Bado nimecheza lakini bado nimekuja ili nijifunze. Na nimekuja hapa sio kuangalia makosa yao, nimekuja kuangalia kipi cha kujifunza kwao. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wamekuja hapa kwa ajili ya challenge, walikosea, kuna sehemu fulani walikosea, lakini sehemu ambazo tumefanya vizuri, huenda wasizungumze. Kwa hiyo najua hii itafanya vizuri.
Asante.
Shukrani.